Isaya 14, alafu tunaelekea kuomba. Isaya 14. Nisome 12 na 13. Isaya 14, nisome 12, 13.
Neno la Mungu linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
wewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Hebu rudia, jinsi ulivyokatwa kabisa. Hebu toa sauti, tunamdhoofisha shetani. Hebu sema jinsi ulivyokatwa kabisa.
ewe uliyewaangusha mataifa.
Wewe uliyewaangusha mataifa, alienda kudili na mataifa, kabila za watu, lugha za watu na jamaa, akawaangusha.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Na wewe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Kitu gani shetani alikuwa nacho? Alipata kiburi cha uzima kwa sababu ya level ambayo Mungu alikuwa amempa. Level ambayo alikuwa amepewa, alikuwa ni malaika kerubi mwenye mafuta afunikaye. Na maandiko yanasema kila alipokuwa anaruhusu sifa, mbingu zilikuwa zinasifu. Alikuwa na malaika wengi sana katika sifa. Kwa hiyo alipopewa hiyo mamlaka kubwa akajiinua. Alipojiinua, Mungu akutaka kuona huo utukufu wake ukikaa. Kiti cha enzi ni kimoja tu cha Bwana, hakiketi kiti kingine. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akamkata kabisa. Moja, shetani amekatwa kabisa. Mbili, akamshusha chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize. Mtu aliyeokoka, hebu sema mtu aliyeokoka.
Mtu aliyeokoka.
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 Amepewa mamlaka sawasawa na Yesu aliyonayo. Ukiwa uko hapa haujaokoka, tutakusimulia vitu vingi, hautatuelewa. Ikiwa uko hapa ndani ya Kristo, wewe ni mtu wa maigizo, hivi tunavyovisimulia utavishangaa sana. Yaani utasema hawa watu wanajidai, lakini ndio uhalisia. Aliye ndani ya Yesu Kristo, shetani anamwogopa sana. Anaishi maisha ya utakatifu, shetani anamwogopa sana. Watu wengi wameshindwa kwenye hilo eneo. Sisi tumepewa nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya Kristo msalabani. Nataka nikufundishe hivi karibuni. Tumepewa kazi kubwa sana. Fungua kitabu cha Waefeso 1. Waefeso 1:17 mpaka 23. Uone kitu kilichoandikwa. Waefeso 1:17 mpaka 23. Waefeso 1:17 mpaka 23. Anasemaje?
Mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Jambo la kwanza, lazima uiombe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Bwana.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hebu sema macho ya mioyo yangu. Hebu sema macho ya mioyo yangu yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Na utajiri alionao kwa watakatifu jinsi ulivyo. Kama macho yako hayajatiwa nuru, hauwezi kuona huo utajiri. Tunakusimulia tu, utaona kama hawa watu wanaongea tu mbwembwe, lakini ni ahadi iko kwenye neno. Anasema ukishafunuliwa macho yako utaweza kuelewa.
Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu na uweza wake.
aliyotenda katika Kristo
Aliyetenda, Mungu alitenda katika Kristo
alipomfufua katika wafu,
alipomfufua katika wafu,
akamweka mkono wake wa kuume.
akamweka mkono wake wa kuume. Kufunga akili usisome neno wewe. Sema ndio. Sema ndio.
Ndio,
Yaani akili zimefungwa, hauzioni ahadi za Mungu. Yaani Mungu vyote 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 alivyofanya ni kwa ajili ya kanisa. Hebu sema kwa ajili yangu mimi.
kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi.
Hebu sema kwa ajili yangu mimi. Unapotaka kumnyanyasha shetani, lazima hii nafasi uwe unaijua. Ukitaka kumpiga kweli kweli bila kumuonea huruma, lazima hii nafasi uwe unaijua. Hebu nifungulie tena Waefeso 2 mstari wa 2 na wa 4 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema ambazo mliziendea zamani.
Hebu anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Tunaenda kwenye ufahamu mwingine. Anasema nanyi mulikuwa ni wafu kwa sababu ya makosa yenu
na dhambi zenu
na dhambi zenu
ambazo mliziendea zamani
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
mfalme wa uwezo wa anga, mkuu wa anga anayeachilia uharibifu. Ninyi mlimfuata. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya uovu mlioutenda, mkamfuata kiuharibifu, mkamfuata, mkawa wafu. Ndio maana nikasema unamtaka Yesu na nguvu zake, ni lazima usarende kwa Yesu, umkiri Yesu peke yake.
roho yule
Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi,
Maajenti wote wameasi, wachawi wote wameasi, waganga wote wameasi, wasoma ramli wote wameasi, wapunga pepo wote wameasi. Wanatenda kazi nyakati hizi na wako ndani yenu na wanaishi na ninyi, mtaa mmoja, familia moja. Yesu anaposema alienda kununua lugha yako, maanake kuna aina ya maisha kwako yalilazimika kununuliwa na Yesu. Kuna aina ya maisha kwako Yesu asipoingilia kati hauchomoki. Maana watu watendao kazi ya zama hizi katika level ya uharibifu, walioasi wanataka watu wote waasi, ndio maana wanatenda kazi. Endelea.
ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu,
katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira.
na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira, wa hasira, kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Lakini Mungu, tumeanza. Hebu sema tumeanza. Mungu kote ametuambia, lakini tumefika hapa. Anasema lakini Mungu, hebu sema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema.
lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu
Kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda hata wakati ule.
aliyotupenda, hata wakati ule
Hebu sema hata wakati ule.
tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
Tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu.
alituhuisha pamoja na Kristo.
Hebu sema alituhuisha pamoja na Kristo. Hiyo ndio ajenda ya kwanza. Sisi tulikuwa hatufai, tulikuwa wazinzi, tulikuwa waganga, wachawi, tumeroga sana, tumekuwa waovu sana. Lakini kwa sababu Mungu alitupenda sana na kwa upendo wake yeye akatuhuisha, kuturudisha kwenye nafasi zetu kwa njia ya Kristo Yesu. Yaani huwa nakaa kwenye hili eneo na natafakari. Nasema kama mtu hawezi kuelewa namna ya upendo huu wa Yesu Kristo unaelekea wapi?
Unaelekea wapi?
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Akatufufua pamoja naye.
Hebu sema akanifufua pamoja na Kristo. Kuna watu bado wanashangaa wapo nyumbani. Hebu sema akanifufua pamoja na Kristo. Hebu ongeza sauti. Hebu sema akanifufua pamoja na Kristo.
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Hebu sema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hebu rudia sema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Ili katika zamani zinazokuja
Ili katika zamani zinazokuja
audhihirishe wingi wa neema yake
audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Inatosha. Inatosha. Nimewaambia turudi mwanzo. Nikasema hakuna mtu yoyote aliye na mamlaka isipokuwa amepewa kiti cha kukalia. Na nikasema viti vyote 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 katika ulimwengu wa roho vimefungamanishwa na muda. Wakati yule mtoto ananitafuta mimi kuniua, alikuwa amepewa mwaka mmoja, na mwaka ulipoisha, manake alikuwa anaenda kuuawa yeye. Mwaka umeisha, anaenda kuuawa yeye. Hata wachawi wanaohangaisha hapa kanisani wamepewa muda. Muda wao kama mjui umeisha au bado unaendelea, mtaendelea kuteseka. Sasa hiki kitu cha ajabu, anasema nini? Anasema hivi, sisi Yesu alipokufa msalabani na sisi tulikufa naye ili dhambi zituachie. Alipoenda kaburini na sisi tulienda naye kaburini huko huko. Siku ya tatu alipofufuka na sisi tulifufuka naye. Alipoenda mkono wa kuume wa Baba yetu kwenye kiti cha enzi na sisi tukaketishwa naye. Hebu kama unanielewa nipungie mkono. Na nimekuambia ufalme, kiti cha ufalme wa Baba yetu wa mbinguni hakina mwisho, ni milele na milele. Lakini kiti cha shetani amepewa muda mchache mno. Nitafikiri maandiko, amepewa muda mchache mno. Kwa hiyo mtu yeyote anayeelewa kuketi kwenye hiki kiti pamoja na Kristo, mtu aliyeokoka ameketi mkono wa kuume na Baba, na ile mamlaka aliyopewa Yesu umepewa na wewe. Naeleweka kweli kanisa, wananielewa hawa watu? Narudia kusema hivi, yaani mimi hapa nilipo ninavyozungumza hivi na Yesu ndiye anazungumza. Yaani leo ninapoiambia mapepo ondoka, Yesu ndiye anatoa sauti kwamba mapepo yaondoke. Kwa nini? Kwa sababu nimeketishwa pamoja na Kristo katika mkono wa kuume wa Baba yangu aliye mbinguni, na vitu vyote tumepewa viko chini ya miguu yetu. Na anasema hakuna ufalme wowote ambao uko juu zaidi ya ufalme wa Yesu Kristo. Ziwe ni mamlaka zote, ziwe ni sultani zote, ziko chini.
Amen.
Hapo ndio sielewi watu mnafeli wapi. Yaani muombaji kama wewe unakaa na mashetani alafu juu kweli kanisani, na ndio unaitwa jina la muombaji? Hapana bwana, tuache kuleta utani, tuache kuleta utani, tuache kuleta utani. Hebu nisomee, angalia jinsi shetani alivyo na muda mchache. Ndio maana nakuonea hasira wewe ili uende kuzimu na yeye, kwa sababu muda wake umeisha. Yesu anarudi kulichukua kanisa, anakuja kukuchukua wewe, atakukuta unapoteza muda, kwa sababu shetani yuko pamoja na wewe pale. Huu muda sio wa kuhangaika na dhambi. Yesu yuko tayari kuja, yuko malangoni, anabisha hodi, anakaa tu, anaangalia, akasema ngoja niangalie kabinti yake kama katanipa maisha mimi, kama kataokoka labda ndio nitoke. Yesu anaangalia
Ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
Ameshuka kwenu, ana ghadhabu, ni ana hasira kweli kweli.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Akijua ya kuwa siku zake zimeisha. Kwa nini tusimnyoshe kwenye siku hizi alizobaki nazo? Kwa kuwa anajua wakati wake umeisha. Narudia kukwambia hivi, shetani atakuja na mapembe. Ukasema mbona nimemwona shetani na mapembe? Hapana, shetani hatokei kwa namna unavyofikiri. Shetani atakuja humu kanisani na ana Biblia yake, anasifu na kuabudu, anaomba, ananena kwa lugha. Shetani anakuja, anachokiwinda ni ile mana, ni ile chumvi. Ngoja nikwambie, hebu muulize mwenzako kwamba utajuaje kama unapokaa kuna kiti cha enzi cha shetani? Hebu mwambie utajuaje unapokaa kama kuna kiti cha enzi cha shetani?
Utajuaje unapokaa kama kuna kiti cha enzi cha Shetani?
Dalili ya kwanza palipo na viti vya enzi ya shetani. Dalili ya kwanza, hizi ni siri za ndani. Moja, unapokaa patakuwa panatokea tokea nyoka sana. Watu hapo wameanza kuniangalia kwa hasira. Nimeanza kukupa siri. Unapokaa nyumbani kwako, unapokaa patakuwa panatokea tokea nyoka sana. Kwa hiyo utakuwa mara kwa mara unaua nyoka, unaua nyoka, unaua nyoka. Yaani nyoka hapa hawaishi, yaani nyoka hapa hawaishi. Mmoja amekwambia joka, shetani ni roho, alivaa mwili joka. Utawaona kabisa kwa macho na wanafanana fanana. Ukiua huyu leo, naona anatokea mwingine yule yule, anafanana yule yule, wanatofautiana tu size. Kabla hatujamkamata yule binti ambaye alikuwa ni agent, tulianza kuua nyoka mle ndani. Sasa tukajiuliza, yule dada ambaye ninafanya naye huduma akawa anajiuliza, anasema sasa huyu nyoka ameingiaje? Nyoka hana miguu, ameingiaje kwenye hii tiles? Alafu tiles zenyewe ni zile za gharama, zile za gharama, si unajua eh? Amepitaje hapa? Amejiviringisha tu kwenye kochi. Dalili na ishara. Ngoja niwaambie, utakutana na nyoka. Kama hutawaona kwa macho, kila ukilala ni lazima uote umezungukwa na manyoka. Maanake mahali ulipo ni kwenye viti vya enzi vya shetani. Niliwatolea ushuhuda juzi, nikasema hivi, mwingine anaona kila anapokanyaga anakanyaga joka, anaruka tu, anakanyaga majoka tu, anaruka. Mwingine unaweza uko Marangu hapa, kumbe kwenu ni Bukoba, lakini ghafla unaona kwenu kuna majoka mengi kweli kweli, au unapita kwenye njia, lakini hiyo njia ina majoka. Maanake tafsiri yake, hatua yako kwenye mwenendo wako wa kimaisha unapopita, kuna viti vya enzi vya shetani, alafu vimezuia hatua yako. Kuna waombaji wanaota, wakati mwingine wanaota madhabahuni kuna majoka, alafu hawaelewi tafsiri yake. Hii ni tafsiri ya lugha, inamaanisha kwamba kwenye madhabahu kuna viti vya enzi vya mashetani wapo wamekaa. Ila kanisa halielewi. Wale wanaoota nyoka, nyanyua tu mikono juu. Yes, ni wengi huko, hawaoti, hawana shida. Mtu anajiuliza, mbona ninaona nyoka kila wakati? Ngoja niwaambie, toka tuhamie tunakokaa, ni lini umeua nyoka? Si kuna misitu mingi, wanapitia wapi? Nasema kuna misitu mingi pale kwangu ila nyoka haingii. Na nikikutana na nyoka mmoja, nadili naye kiajenda, nadili naye kiajenda.
Ndio maana makabila mengi yanafuga majoka. Mnanielewa? Makabila mengi yanafuga majoka na yale majoka wanayaabudu. Maandiko yanasema watu wakajisujudia, wakamsujudia yule mnyama kwa sababu ya nguvu aliyokuwa amepewa. Okay, ngoja nikwambie kitu. Tukaenda mahali na huyu mama watu alikuwa hajui kama kwake liko lijoka. Tukafanya maombi, piga ile eneo, tukapiga kweli kweli. Asubuhi anaamka, anafungua geti, anakutana na lidude lililoshiba kweli kweli. Wakapambana, wakalipiga, wakaliua. Akanipigia simu, mtumishi, yaani ni vitu vya ajabu kweli, nimeua lijoka. Kaambia safi, ni ushindi. Majoka mengine yanapotea kabisa. Kaambia huu ni ushindi. Kesho yake anaingia kwenye banda lake la kuku. Alikuwa na kuku wengi sana, lakini akiamka asubuhi anakutana na kuku 100 200 wamekufa. Anajiuliza, hao kuku wanauawa na nini? Kumbe liko lijoka ni shetani linakula nini? Kuku. Kesho yake ananipigia simu, nimekutana na lijoka kama lile lile nililoua jana, liko kwenye banda la kuku, kumbe ndio linalokula kuku. Kamwambia mama, ua haraka sana usiache. Akaua. Alikuwa na wafanyakazi wake ndani pale, wa vijana wakaua. Aliua majoka kama watatu. Kuanzia hapo biashara yake ikafunguka. Utaanza kutembea kwa ajili ya joka. Watu wako hapa na wengine mmeolewa kwenye familia ambazo zinatukuza majoka. Mnafikiri mko salama, hamko salama, mmeketi kwenye viti vya enzi ya mashetani. Amen. Amen. Hamko salama. Ajenda tulionao sasa hivi, sisi tunaenda kuketi kwenye kiti cha enzi cha Yesu Kristo ambacho hakina mwisho, ambacho hakijawekewa muda wa utawala. Alafu tunaenda kushughulikia viti vya enzi vya mashetani ambao muda wake ni mchache uliobaki. Simama mahali. Simama mahali uliposhika sadaka yako. Nikumbushe siku ya kesho. Na leo niliambia wale waliofaidi kuja na ardhi, waliobahatika kuja na ardhi. Tutakapokuwa tunaongoza hayo maombi, tutakapokuwa tunaongoza hayo maombi, na hiyo ardhi uliyoishika, endelea kuishika. Wakati tunaomba, hakikisha kinywa chako kinatamka. Kuna watu wanapigwa na ubumbwaza, hawezi kutamka, maanake viti vinawazuia wasitamke. Viti vinawazuia wastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa.
Unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa.
Wewe ni Mungu Baba uliyempa neema Yesu Kristo wa Nazareti, ukampa nafasi katika ulimwengu wa roho na nguvu nyingi zaidi ya falme zote.
Wewe ni Mungu Baba uliyempa neema Yesu Kristo wa Nazareti, ukampa nafasi katika ulimwengu wa roho na nguvu nyingi zaidi ya falme zote.
Saa hii na mimi nimekuja kwenye ulimwengu wa roho, nimekuja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho ninaomba rehema, ninaomba toba, naomba msamaha kwa ajili ya kila aina ya dhambi na makosa na uharibifu niliyoufanya kwa kujua au kutokujua.
Saa hii na mimi nimekuja kwenye ulimwengu wa roho, nimekuja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho. Ninaomba rehema, ninaomba toba, naomba msamaha kwa ajili ya kila aina ya dhambi na makosa na uharibifu niliyoufanya kwa kujua au kutokujua.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Ni mimi niliyesababisha huo uharibifu, ni mimi niliyeachilia hivyo viti vya enzi vya shetani kwenye maisha yangu.
Ni mimi niliyesababisha huo uharibifu, ni mimi niliyeachilia hivyo viti vya enzi vya shetani kwenye maisha yangu.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya hivyo viti nilivyoviruhusu mimi mwenyewe Kujua au kutokujua, nilivyoviruhusu kupitia watu walionitangulia, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya hivyo viti nilivyoviruhusu mimi Kwa kujua au kutokujua, nilivyoruhusu kupitia watu walionitangulia, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ee Mungu wangu, sadaka hii niliyo nayo mkononi mwangu ninaiachia sadaka hii, sadaka hii, sadaka hii iende mpaka kwenye msingi ulioharibika kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu wangu, sadaka hii niliyo nayo mkononi mwangu ninaiachia sadaka hii, sadaka hii, sadaka hii iende mpaka kwenye msingi ulioharibika kwa damu ya Yesu.
Ninaruhusu damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye misingi ya ardhi niliyoibeba, niliyoishika mikononi mwangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya ibada zilizofanyika, kwa ajili ya ibada zilizofanyika kwenye maisha yangu, ibada zote za miungu, makafara na sadaka zilizofanyika kwenye ardhi, ninasimama kama kuhani kwenye ulimwengu wa roho, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ninaruhusu damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye misingi ya ardhi niliyoibeba, niliyoishika mikononi mwangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya ibada zilizofanyika, kwa ajili ya ibada zilizofanyika kwenye maisha yangu, ibada zote za miungu, makafara na sadaka zilizofanyika kwenye ardhi, ninasimama kama kuhani ulimwengu wa roho, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, juu ya hii sadaka, sadaka, naomba uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako iatamie, iatamie ardhi hii.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Roho Mtakatifu, juu ya hii sadaka, sadaka, naomba uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako iatamie, iatamie ardhi hii.
Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 imeandikwa, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, nayo mbingu ya haki itatangaza haki yangu kwa ajili yangu.
Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 imeandikwa, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, nayo mbingu ya haki itatangaza haki yangu kwa ajili yangu.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, ninakuja kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, ninaivaa ile mamlaka ambayo Yesu aliniapia pale msalabani, ikiwa sina vigezo vya hiyo mamlaka, ninakuja kwako, ninakuja kwako Yesu wa Nazareti, ninakuomba unisamehe dhambi zote, nisamehe nchi yangu, nisamehe na mimi ninakuomba ufute, ufute kila aina ya makosa na uharibifu na matendo ya uovu yaliyoandikwa kwenye ardhi, yaliyoandikwa juu yangu.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, ninakuja kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, ninaivaa ile mamlaka ambayo Yesu aliniapia pale msalabani, ikiwa sina vigezo ya hiyo mamlaka, ninakuja kwako, ninakuja kwako Yesu wa Nazareti, ninakuomba unisamehe dhambi zote, nisamehe nchi yangu, nisamehe na mimi ninakuomba ufute, ufute kila aina ya makosa na uharibifu na matendo ya uovu yaliyoandikwa kwenye ardhi, yaliyoandikwa juu yangu.
Ee Mungu Baba, ninakuomba uniandike kwa upya kwenye maisha yangu, uniandike kwenye kitabu cha kwako cha uzima huko mbinguni, uniandike kwenye kitabu chako, na ardhi yangu ninakuomba unikomboe kuanzia leo, uketishe kiti chako cha enzi, ninakuomba kwenye kiti chako cha enzi chako Yesu, ninakuomba niketi na wewe, niketi na wewe, niketi na wewe, ili niviendee viti vyote vya kichawi, vya kiganga, vya matambiko, vya uharibifu vilivyopo kwenye ardhi, kwa mamlaka ya kiungu, kwa jina la Yesu, hiyo viti vikaachie kwa jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, ninakuomba uniandike kwa upya kwenye maisha yangu, uniandike kwenye kitabu cha kwako cha uzima huko mbinguni, uniandike kwenye kitabu chako, na ardhi yangu ninakuomba unikomboe kuanzia leo, uketishe kiti chako cha enzi, ninakuomba kwenye kiti chako cha enzi chako Yesu, ninakuomba niketi na wewe, niketi na wewe, niketi na ili niviendee viti vyote vya kichawi, vya kiganga, vya matambiko, vya uharibifu vilivyopo kwenye ardhi, kwa mamlaka ya kiungu, kwa jina la Yesu, hiyo viti vikaachie kwa jina la Yesu.
Nisikilize, kama unaota ndoto hizo nimezisema, utakuja hapa. Kama uko hapa wewe kwenye maisha yako unajua haulogi wala utumiki kinyume na ufalme wa Mungu aliye hai, lakini watu wanakuambia wewe ni mchawi, uje hapa. Moja, kuna mwingine anaweza kawa ameketishwa kwenye kiti anarogeshwa bila kujua, lakini asilimia kubwa wanakuwa wanajua, kwa sababu hakuna agano lolote linalofanyika bila makubaliano. Kwa hiyo wanaweza wakamketisha mtu wakamsainisha mkataba kwa kuamini yeye na kwa kutokujua sometimes, lakini lazima makubaliano yakae. Kwa hiyo kama uko hapa unatajwa tu, watu wanakuambia wewe ni mchawi, alafu hujui kama unaroga, Amefanyika matambiko, mmechinja vya kutosha. Unajua kabisa kwetu sisi kimbilio letu hospitalini kwetu kulikuwa kwa waganga wa kienyeji. Nisikilize, unaweza ukaona sasa hivi hivyo vitu havifanyiki, lakini kiti hakijawahi kuondoka, kinamsubiri mtu mmoja anayefanana na yule aliyekuwa anafanya matambiko, ili roho zile zikae juu yake. Ninajua hii ni kabila ambalo linatumia sana mbege, mbege nyingi sana, kabla zijafika kwenu zinapitia kwanza kwa miungu, wanatoa tambiko alafu ndio wanaanza kuwauzia. Kwa hiyo haunywi tu pombe kawaida, unakunywa mizimu, maanake umeketishwa kwenye kiti cha enzi cha shetani kwa sadaka. Unapokuja kuomba hapa, hiyo sadaka yako utaileta hapa. Kama uko tu kwa namna nilivyokutaja, wewe njoo tushughuli. Halafu wanawazunguka, wanatamka maneno. Hivyo vyote ni viti umevikalia. Nimezungumza kama wewe ni mhusika, njoo tuwe tu sadaka, afu kaa hapa. Tumebaki na siku chache. Kama kwenye maisha yako umezuiliwa kwa muda mrefu kumpa Yesu maisha, shetani hataki kusikia hicho kitu cha mtu kuokoka, hataki. Ndio maana utaanza kusema maneno mengi, utaanza kujiuliza vitu vingi, kwa sababu shetani hataki. Nimekumbuka kitu kingine Roho Mtakatifu ananiambia. Ikiwa uko hapa, familia yako, watu wote wanaokufa wanapata ajali ndio wanakufa, damu zinamwagika, maanake kuna kiti cha enzi cha shetani kinachohitaji damu. Kwa mtu anapopata ajali akafa, akapata ajali akaumia sana, damu zikamwagika, ndio ile damu inafanya kuisha nguvu iliyoko kwenye kiti. Utasogea hapa. Wakati wanaimba wimbo, mtatoa sadaka, alafu mtasogea kwenye madhabahu. Ukimaliza kutoa sadaka yako, kama una uhitaji huo, unasogea. Ardhi yako itunze vizuri, tunaendelea nayo na kesho tunaendelea nayo, ambao kesho ni sadaka ya bahasha. Ndio Bwana, ndio Yesu. Nataka wazazi ndio wakae hapa hili eneo, wanaokuja wajipange hapa.
Nyanyua mikono yako juu kabisa, funika macho yako, nimesema funga macho yako, alafu fuata hii sala inayosema, sema: Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, nimekuja kwako, nimekuja kwako leo hii, ninakushukuru kwa neema ulionipa ya kuingia patakatifu patakatifu pako.
Mungu Baba, Ee Mungu Baba, nimekuja kwako, nimekuja kwako leo hii, ninakushukuru kwa neema ulionipa ya kuingia patakatifu patakatifu pako.
Leo hii ninakushukuru kwa ajili ya neema ya msalaba iliyofunuliwa kwa ajili yangu.
Leo hii ninakushukuru kwa ajili ya neema ya msalaba iliyofunuliwa kwa ajili yangu.
Ninakushukuru kwa ajili ya kifo cha Yesu pale msalabani ambacho kilinunua
Ninakushukuru kwa ajili ya kifo cha Yesu pale msalabani ambacho kilinunua kabila langu, lugha yangu, taifa langu, jamaa yangu.
kabila langu, lugha yangu, taifa langu, jamaa yangu. Na leo hii nimekuja kulikumbusha agano la msalaba ambalo lilinunua kwa thamani na madhabahu na viti vya enzi za wachawi.
Leo hii nimekuja kukumbusha agano msalaba ambalo lilinunua kwa thamani madhabahu na viti vya enzi ya wachawi.
Leo hii ninakata rufaa, ninakata rufaa mbele ya mahakama ya Mungu wangu aliye hai, sawasawa na Waebrania 12:22, 22, 24.
Leo nakata rufaa, nakata rufaa mbele ya mahakama ya Mungu wangu aliye sawasawa na Waebrania 12, 22, 24.
Leo hii ninakata rufaa juu ya miungu, juu ya mizimu yoyote na vitu vya kipepo ambavyo vimeshikilia maisha yangu.
Leo hii nakata rufaa juu ya miungu, juu ya mizimu yoyote na vitu vya kipepo ambavyo vimeshikilia maisha yangu hadi saa hii ninaichukua kafara ya damu ya Yesu, kafara ya mauti ya Yesu,
Hadi saa hii ninaichukua kafara ya damu ya Yesu, kafara ya mauti ya Yesu, inaipeleka kwenye viti vya enzi vya mashetani ambavyo vimeshikilia maisha yangu, ambavyo vimeshikilia hatima yangu, ambavyo vimeshikilia huduma yangu.
ya enzi ya mashetani ambavyo vimeshikilia maisha yangu, ambavyo vimeshikilia hatima yangu, ambavyo vimeshikilia huduma yangu.
Leo hii inaipeleka kafara ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo.
Leo hii napeleka kafara ya Yesu Kristo, ya Yesu Yesu Yesu.
Inene mema, inene mema, inene mema juu ya kila kitu cha enzi cha shetani ambacho kimenitoa kama kafara, kama sadaka kwenye miungu na mizimu, kikaniunganisha na miungu na mizimu, kikaniketisha kwenye ngozi, kikaniketisha kwenye vigoda, kikaninywesha damu za wanyama, kikaninywesha damu za wanadamu.
Inene, inene, inene juu kila kitu cha enzi cha shetani ambacho kimenitoa kama kafara, kama sadaka kwenye Mungu na mizimu, kaniunganisha na miungu na mizimu, kikaniketisha kwenye ngozi, kikaniketisha kwenye vigoda, kikaninywesha damu ya wanyama, kikanywesha damu ya wanadamu.
Leo hii inainywa damu ya Yesu kwa imani, kwa imani inaifunga hilo agano lililoniketisha kwenye viti vya enzi vya shetani.
Leo inainywa damu ya Yesu kwa imani, inaifunga agano lililoniketisha kwenye vya shetani.
Inatamka kwa mamlaka ambayo Yesu alinipa kwenye msalaba alipoutoa uhai wake kwa ajili yangu, ya kwamba akaninunua, na inatangaza kuanzia leo ya kwamba kama Kristo alivyo mwisho wa sheria, nami leo ninatangua sheria zote, sheria zote, sheria zote za vitu vya enzi, vya kichawi, vya kipepo, vya mashetani ambavyo vimenishikilia kuanzia leo, ninatamka achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inatamka kwa mamlaka Yesu alinipa kwenye msalaba aliyoutoa uhai kwa ajili yangu, na kwamba alinunua, ninatangaza kuanzia ya kwamba Kristo alivyo mwisho wa sheria, nami leo ninatambua sheria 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 za vya enzi, vya kichawi, vya kipepo, vya mashetani ambavyo vimenishikilia kuanzia leo, ninatamka achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha, achia maisha, achia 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 maisha, achia achia maisha, achia, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu, inapita, inapita hiyo damu, inapita, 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 Shetani, vya shetani, vya shetani vinapigwa, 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 vinapigwa. Kila sheria, kila sheria, tunasema na sheria zote za mapepo, za mapepo, za mashetani zilizoshikilia maisha yako, zilizoshikilia hatima yako, hatima yako, hatima yako, leo zinapigwa. Toka achia, toka achia. Mauti ya msalaba inapita, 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 inafanya vita, inafanya vita, inafanya vita na vitu vya enzi vya mashetani, vya mashetani vinapigwa, vinapigwa. Hivyo vitu tunaipindua, tunawanunua watu hawa kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu. Ita hiyo damu, ita, ita, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea sasa, hiyo damu ya Yesu inatembea sasa, inavuka hiyo damu ya Yesu kila mahali inapita, hiyo damu ya Yesu inashughulika na hivyo vitu, vitu vya miungu, vitu vya mashetani. Hiyo damu ya Yesu inatembea saa hii, inatembea saa hii, kuhukumu kila aina ya vitu vya mashetani, vitu vya mashetani, vitu vya mashetani ambavyo vimekamata maisha ya watu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inatembea, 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 inatembea mpaka huko nyuma hivyo vitu vya mashetani ambavyo vinawahukumu watu hawa, vinawahukumu roho za mauti, roho za mauti, magonjwa, hivyo vitu vya mashetani ambavyo vimekamata huyo mama, vimekamata huyo baba, vimekamata huyo kijana, vitu vyote vya mashetani, vitu vyote vya mashetani, ndivyo nasema navyo, ndivyo nasema navyo, hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu, yes, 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 hivyo vitu, yes, hivyo vitu, vitu vya mashetani, vitu vya mashetani, vitu vya mashetani. Yesu, mkono wa Bwana uko kazini, mkono wa Bwana uko kazini. Vitu vyote, vitu vyote, vitu vya mashetani, vitu vyote vya mashetani, inapiga hivyo vitu vyote, inapiga hivyo vitu vyote, inapiga hivyo vitu vyote. Right now, right now, haraka, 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 inatangaza leo ni mkono wa Bwana uko kwenye hivyo vitu, leo ni mkono wa Bwana uko kwenye hivyo vitu, vitu vyote vya mashetani, vitu vyote vya mashetani, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, vitu vya mashetani, vitu vya mashetani, vitu vya mashetani ambavyo vyenyewe vinaoa kila mwaka, vinaoa kila mwaka kama alivyouawa antikusaidia Bwana. Vitu vya mashetani tunavisemesha, tunavisemesha, tunavisemesha vilivyoondoa antikusaidia Bwana, tunavyoharibu antikusaidia Bwana, tunasemesha, tunasemesha, tunasemesha umoja wa Bwana, umoja wa Bwana, umoja wa Bwana, umoja wa Bwana. Inashughulika na hivyo vitu vya mashetani, inashughulika na hivyo vitu vya mizimu ambavyo vimefanya, ambavyo vimefanya mashetani, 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 achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, mashetani, mashetani, mashetani. Ninasema nayo mashetani, nasema nayo mashetani, nasema nayo mashetani, nasema nayo mashetani, Yesu, nasema nayo mashetani, Yesu, nasema naye mashetani yote anatoka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Haya mashetani, mashetani yote mliojificha kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo ya kina mama, kwenye matumbo ya uzazi, mekaa kwenye matumbo, mekaa kwenye matumbo, meweka viti vya enzi kwenye matumbo, kwenye matumbo, meachilia magonjwa ya kipepo. Leo tunasema achia, leo tunatamka, tunatamka, achia, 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 achia. Hiyo kafara ya damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Hiyo inapita, inapita hiyo kafara ya damu ya Yesu.
Ukiwa umeshaombea toka hapo, tupe nafasi kakae vizuri, tumalizie hiyo operation sasa. Haya, nikiwa mahali hapa, nimeketi kwenye kiti cha enzi cha baba yangu Yesu. Yesu amenipa mamlaka kubwa. Yesu amenipa mamlaka kubwa. Amenipa mamlaka zaidi ya zote. Amenipa mamlaka zaidi ya zote. Haya, nasemesha wote wanaoogeshwa kwenye ulimwengu wa roho, walioketishwa kwenye viti vya mashetani. Haya mashetani yote kwenye ulimwengu wa roho. Achia kwa jina la Yesu. Hai, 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 hai. Achia watu wa Bwana. Achia watu wa Bwana. Kila linaloogeshwa kwenye ulimwengu wa roho. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Achia, achia. Achia, achia.
Yes.
Haya. Mungu nakutumikia. Kila kiti cha kifamilia ulichoketishwa, achia nafsi yake.
Yes. Yes.
Achia nafsi yake. Msije mkaruhusu mtu ambaye hajafunguliwa. Natamka chini kwa jina la Yesu. Haya, kwa mamlaka ya kifalme kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya kifalme. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kwa jina la Yesu. Kila mashetani, haya mashetani yaliyokuketisha kwenye vigoda hivi, vigoda vyote vilivyoketishwa hivyo, haya, achieni nafsi sasa. Iachie nafsi kwa jina la Yesu. Iachie nafsi yake, iachie nafsi yake. Nasema mahali hapa tuhakuishi, ukasema damu ya familia yake, ukasema damu ya familia yake. Haya, ninatamka uwezo wa Bwana nikiwa kwenye kiti cha enzi cha Baba, ninafuta kila mateso hayatakaa kuanzia leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hauna mateso hayatakaa tena. Baba amekutoa kwenye hicho kiti, hautakikalia tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hata kama huko hujatoka, mimi ninakufuata tu kwa kuwa uko hapa. Baba hawataki watu wakae kwenye viti. Achia viti vyote vya enzi, viti vyote vya enzi, viti vyote vya enzi na vya nuru, viti vyote vya enzi na vya nuru, viti vya matambiko viachie watu wa Bwana, viti vyote vya matambiko hayachieni kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Viti navisemesha viti kwa jina la Yesu, nasemesha viti vyote kwa jina la Yesu. Viachie watu wa Bwana mahali hapa, viachie watu wa Bwana mahali hapa. Sogea huyu mama, kila viti vyote, viti vyote vya kishetani, viti vyote vya kishetani, haya viachie kwa jina la Yesu. Viti ulichokikalia, ulichokikalia, out, hautakaa tena kwenye nakutoa hapo kwa jina la Yesu. Viti, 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 viti vyote, hivyo viti vyote vinasaka hivyo viti, vinasaka hivyo viti, viti vilivyokalishwa vya kipepo, viti vya mashetani, toka achia, toka achia, achia na tumbo lake, out. Kila aina ya viti vya nyumbani viachie, out kwa jina la Yesu. Vitu vyote viachie kwa jina la Yesu. My house out. Viti vyote na vita vitu vya mashetani, na vita leo vitu vya mashetani vyote. Mashetani hayawezi kujificha hata kidogo. Out! Out, achia. Unamjua? Anayemjua huyu nani? Fanyia haraka. Haya, pelekee huyu. Viti vyote vilivyokaa hapa vimeweka mipaka ya elimu. Out, achia. Elimu yake naitaka Mmemketisha kwenye viti vya kipepo, halafu mmekamata elimu yake. Kiachie hicho kiti mlichokikalia, kiachie hicho kiti mlichokikalia, kiachie hicho kiti kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hivyo vitu vyote peleka pale mbele. Viti. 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 Haya, viti vyako, viti vyote. Get out, out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Ah, Holy Spirit. Viti vinavyowekwa mipaka, viti vyote vinavyowekwa mipaka, viachie kwa jina la Yesu. Right now. Achia nafsi yake, achia mikono yake, achia kwa jina la Yesu. Thank you. Thank you. Thank you. Kila kazi, kila kazi, yes, kila kazi zote, yes, kazi zote, kazi zote zote ambazo shetani, yes, wanatumia, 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 kila kazi, yes, zile silaha zote ambazo mashetani, yes, wanatumia, yes, kuharibu nguvu, kuharibu nguvu, yes, za watumishi wa Bwana, yes, kuharibu kazi za watumishi wa Bwana, yes, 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 kila aina kazi zote, yes, ambazo shetani wanatumia, achia moto wa Bwana, achia moto wa Bwana right now, achia moto wa Bwana, achia moto wa Bwana, achia moto wa Bwana, achia moto wa Bwana, niachie mtoto huyu, niachie mtoto huyu kwa jina la Yesu. Kila silaha zote, aina ya silaha, yes, za kimaagano, silaha za maagano, yes, silaha za maagano zote, silaha za maagano zote, silaha za maagano zote zinazotumika kwenye ulimwengu wa roho, silaha za kichawi, mikono inayoroga, mikono inayoroga, niachie watu wa Bwana, niachie watu wa Bwana. Ile mikono ambayo inafanya uchawi, mikono inayotumiwa, hayachia na elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake, nasema leo mwisho, leo mwisho, nasema leo mwisho, nasema leo ni mwisho. Hayachie nafsi ya Bwana, wachia Mungu ninayekutumikia, hayachie huyu mtumishi, achia huyu mtumishi wa Bwana, achia huyu mtumishi wa Bwana kwa jina la Yesu. Hayachie vitu na viharibu vyote. Mungu ninayekutumikia, ninakamata watoto hao wanaume katika ulimwengu wa roho na kuongea vitu walivyovikalia na vifanya vitu vile vya moto na vigeuza na viharibu na vigeuza na viharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Nafasi hatua iliyozuiliwa, iliyozuiliwa na kiti, hatua iliyozuiliwa na kiti, hatua iachie miguu yake hiyo, iachie, nasema kwa jina la Yesu. Out! Out! Ya Mungu iliyokaa kwenye kiti na wewe, iachie kwa jina la Yesu, na kuketisha na Yesu anayekusaidia naye. Mwachie nenda. Nikiwa mahali hapo Bwana amenipa mamlaka, hakuna kitu kitakachofanya kazi kuanzia leo. Yes. Vitu vyote vya mashetani havitafanya kazi, havitafanya kazi. Nenda, achia watu wa Bwana. Hivyo viti nimekutoa, hautakalia viti hivyo tena, hivyo viti hautavikalia tena kwa jina la Yesu. Hivyo viti, yes, havitakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Yes. Bwana amekuponya nenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hamtakaa kwenye hivi viti tena. Yes. Hivyo viti vyako vimeharibiwa.
Jina la Yesu. Njoo mama. Ile vitu alivyokuwa juu yako tena. Haya, ondoka kwenye hizo vitu. Huyu umeomba naye? Haya, omba naye pale. Huyu hapa. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono yako juu. Mimi shetani mliamua kumchukua binti na mkulia kuzimu. Haya, na mmoja na mbili na mitatu, achia ufalme. Achia ufalme wako. Achia ufalme. Achia kwenye kiti hicho. Haitamuona tena leo ni mwisho. Kazi imeuka, inaiharibu kwa jina la Yesu. Mwacheni. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kama watu kuogopa wewe, zuia huyo mlete hapa. Yaani washirika wote mnaogopa mapepo. Acheni Bwana. Wewe utakaa hapa mpaka mwisho. Na wewe utakaa hapa mpaka mwisho. Haya, kapigeni magoti pale. Hapo pigeni magoti. Hapo madhabahuni pigeni magoti hapo madhabahuni. Kila sultani. Yes. Kila sultani zote. Sultani nasemesha zote. Sultani zote. Sultani zote. Yes. Sultani zote. Ziachie mikono yako. Yes. Sultani zote. Haya, achia, achia, achia. Sultani na urithi wa kipepo. Sultani na urithi wa kipepo. Hicho kitu cha urithi cha kipepo ulichokikalia. Fire! Fire! Nasemesha sultani. Yes. Haya. Sasa nataka nibaki na waombaji. Kuna mchezo unafanyiwa hapa. Hawa ambao wako hapa mtawaacha. Mungu awabariki washirika nyie, nendeni. Nataka nibaki na walioko hapa madhabahuni leo. Huyu asiondoke huyu. Na ninataka walinzi wangu wote wakae vizuri mlangoni. Wale ambao wako hapa, haya nendeni. Na ninyi nendeni, nataka nibaki na walioko hapa. Tuelewane ninyi wana maombi. Kazeni mikono, hii ni vita. Haya. Waombaji waje hapa wote. Ruhusuni watu waondoke. Waombaji waje hapa. Na huyo simruhusu huyo bado. Haya. Watu watoke, alafu nifungie mlango kule. Anataka kufanya kazi. Si mnanielewa? Haya kabisa. Haya, njoo piga magoti hapa.
Wawepo hapa madhabahuni. Sisi tuko kazini. Hii ni kazi maalum tumetumwa. Yes, mwiki mlango hiyo. Afu leo ambaye ni muombaji hayupo hapa na ni mwanapenzi hayupo hapa, kesho sitaki kumuona. Katika ulimwengu wa roho, nguvu zote za mazingira ambazo zinatumia ishara na silaha za fimbo na silaha za vidole na silaha za damu, silaha za macho. Haya, saa hii ninawaamuru yote mapepo, lipukeni na msele mnaotumika nao. Nasema lipukeni na msele mnaotumika nao. Wewe unapotumika hapo, huyu hapa wanamtumia huyu kuishi, huyu wanamtumia kuishi. Haya, unatumika wapi? Fungua kinywa hiki na kuuliza unatumika wapi? Unatumika wapi? Na kifungua hiki kinywa, unatumika wapi? Ah, pia hii mseme inatumika wapi? Sasa hivi nataka mseme unatumika wapi? Wewe unatumika wapi? Wewe unatumika naye nani? Ngoja niwafuate huko sasa, naona kama mnanichezea. Mlete hapa. Wewe unatumika nani? Wewe unatumika nani? Nasema wewe unatumika nani? Anasema unatumika nani? Wewe unatumika nani? Unatumika nani? Wewe unatumika nani? Wewe umepewa kazi gani? Fungua hiki kinywa useme unapewa kazi gani? Wewe umepewa kazi gani? Umepewa kazi gani? Unatumika nani? Eh? Nani? Sema nani? Tamka nani? Ulipewa kazi ya kuchukua akili za watu. Uzipeleke wapi?
Msikilize
Nasema ulipewa kuchukua akili za watu kuzipeleka wapi? Hizo akili unazipeleka wapi? Unazipeleka wapi? Eh? Unazipeleka wapi akili za watu? Kwa mlinzi. Unazipeleka wapi?
Nazipeleka kwa mkuu wa jimbo.
Kwa mkuu? Kwa mkuu wa jimbo. Kwa mkuu wa jimbo wa kichawi, si ndio? Ule mkuu wa jimbo wa kichawi unayetumia akili za watu, hicho ambacho anakitumia, hicho ambacho anakitumia leo nimeharibu kitu kilichokifanyia, nimefarakanisha mahusiano yenu, nimefarakanisha mahusiano yenu kuanzia leo, kuanzia leo, kila utakapokwenda kuona, nimeharibu kuona utakaa hapo, macho nimempiga nguvu yako, hautaona tena mkono wa kuzimu, hautakaa tena kuzimu, hautakaa tena kuzimu. Hiyo kazi ya kuchukua akili za watu imekwisha leo. Nasema hiyo kazi imekwisha. Yes. Mwache hapa hapa. Huyu mtoto ana kazi maalum na ana watu anashirikiana nao, na wengine ni wana maombi. Leo tunamaliza hapa, tunamaliza. Nimesema leo tunamaliza hapa hapa. Mtu asije akachezea madhabahu, labda msiniite tena. Na mimi Na vikataa vitu vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilipokaa sitakukalia tena, ninaondoka, ninakaa kwenye kiti cha enzi cha Yesu aliyeniokoa. Hautakaa tena. Wewe na kiti chako cha kichawi, kiti cha kichawi, na kipelekea moto, na kipelekea moto, na kipelekea moto, na hizo nguvu mnazozifanyia, hizo nguvu mnazozifanyia, leo hazifanya kazi. Hao watu walalao kuanzia leo na damu unaokunywa kwenye makaburi ikawa
Mwangalia sasa. Wewe. Mwangalia sasa. Kitabu hicho kinaachiwa. Kitabu hicho kinaachiwa.
Sasa nataka waombaji mkae pale madhabahuni wote. Vijana wangu wanataka kusumbua watu. Mwinji yuko wapi? Haya, na wewe tusaidiane. Waombaji mkae hapa madhabahuni. Na niko serious. Ambao leo sina uponyaji, nisimuona anaendelea kuinuliwa. Yaani mimi naandaa kabisa ili msikanyage tena maisha. Namaliza kabisa ili nisiharibu sehemu ambao watu wamerudi nisikanyage. Aka kajamaa ex umetumwa wapi? Umetumwa wapi? Nasema umetumwa wapi? Umetumwa wapi? Umetumwa wapi? Nasema umetumwa wapi? Jamani, kenyewe katoto kadogo kanatakiwa kawe shule. Yaani mashetani hayana aibu. Wewe ex umetumwa na nani? Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Miayo tu miguu.
We mama, niangalie. Uona faida ya hebu ongea kweli. Siko hapa kufanya mchezo sana. Simama niangalie. Fungua mguu. Mimi hata sitakuambia. Fungua. Bora nitoka hapa saa 5 usiku. Mimi nianze hewa saa 3.
Kanyaga.